Waweza kufahamu ni wizara gani zimekuwa na chembechembe za utapeli katika awamu hii ya sita? Lakini kabla sijakusanua mpenzi mtazamaji wa Mjadala TV, usisahau kulike, kucomment na usiache kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi kila siku za ndani na nje ya nchi. Kupitia kurasa mbalimbali za Instagram na X za wanaharakati mbalimbali wa Kitanzania wanaoishi nje na ndani ya nchi, akiwemo Mange Kimambi na Maria Stacy Hai, wamerejea kuwa Wizara ya Mambo ya Nje imekuwa ni wizara ambayo ikiwa na chembechembe za utapeli ukilinganisha na mambo yanayoendelea nchini Tanzania katika awamu hii ya sita. Katika kurasa zao wamerejea kwamba kumekuwa na heka heka za watawala haramu na inayoitwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki wakiongozwa na Mahmoud Thabit Kombo kuzurura Marekani na Ulaya kujaribu kuzima moto wa Who Are You, ambao ni kauli iliyotolewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni kauli iliyozua taharuki kubwa. Lakini wanaharakati hao wamesema kwamba walijaribu kufuatilia kwa ukaribu vikao vyote vilivyofanyika Marekani na sasa ni Ulaya, lakini wamedai kwamba walifahamu kile walichokipitia na waligonga mwamba na wahusika walikataa kupiga picha na wao, kwani wamekuwa na tamaduni za kutoa picha hizo kulaghai raia na dunia nzima kinyume na masuala yaliyoko wazi katika kipindi hiki. Lakini pia wamesema kwamba wamefahamu, wamelia na kujinyenyekeza sana ili angalau wapewe hela za misaada ambapo zilikubaliwa kutolewa kabla ya mauaji ya Oktoba 29, lakini pesa hizo zimegoma kutolewa. Kiufupi tunaweza kusema kwamba wamefungiwa msaada kutokana na mambo yanayoendelea nchini Tanzania yakiwemo uvunjaji wa amani kutokana na maendeleo na maandamano ya kupinga uongozi wa awamu hii ya sita. Lakini mimi na wewe tufahamu kwamba ni kipi kitakachofuata baada ya misaada kukosekana na wizara hiyo kusadikika kuwa na mambo ya kiutapeli. Sasa usisahau kusubscribe ili ukapate kujua kile kitakachofuata hivyo baadaye. Asante.